Tunawasalimia kwa ujumla.
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum dunia nzima.
Namna hiyo, hii ni mechi
Mechi ya kwanza, mechi ya ufunguzi,
wa African Football League. Twende kwenye tukio la kwanza,
Ananyunyiza cross ndani kule katika nafasi leo. Henock Inonga Baka anaondosha.
twende kwenye tukio la pili,
Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama anamwekea Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis nyepesi sana kwa goalkeeper.
twende kwenye tukio la tatu.
Jaribu kuweka katika nafasi Pestao nje. Pesi Muzi Tau.
Anakosa kufunga nafasi nzuri
shindwa kuitendea haki. Pasi nzuri sana ambayo ametengewa kwenye njia
namna hiyo. Twende kwenye tukio la nne,
Wacha tuone watafanya nini. Kahraba anawekea nafasi, Kahraba nje.
nafasi nyingine anashindwa kuwaadhibu Simba
Kahraba, lakini anashindwa kuunganisha ule mpira kwa mara nyingine tena.
namna hiyo. Twende kwenye tukio la tano,
Jaribu kucheza ndani kule, cheza Ali Salim anafuta ile mpira unakwenda nje, ameshavuka goal line corner.
twende kwenye tukio la sita.
Luis Jose Miquissone anawekea Mwamba Lusaka Chama Clatous, bado anapambana Chama ndani kule, Elisha anacheza Luis Miquissone.
Simba na wenyewe wanakosa goli hapa.
Jenga shambulizi zuri sana, Mwamba Lusaka alitisha, taka kutafuta nafasi kuweza kushuti ule mpira. Ahmed El Shenawy alifanya kazi yake.
Twende kwenye tukio la saba.
Mwekea katika nafasi, mweka ndani kule, bao zuri kabisa linafungwa hapa.
Dakika za mwisho kipindi cha kwanza, Ayubu Inju kwako studio.
Kwa namna gani Simba wanakosa umakini pale ambapo wanaupoteza mpira.
Namna hiyo.
Wao ndio ambao walikuwa wametoka kushambulia, Ahly wakaiba mpira na kutengeneza shambulizi la haraka kabisa, wanafanikiwa kupata bao.
Twende kwenye tukio la nane,
Weka cross kumtafuta Baleke, ongeza ndani kule, yes!
anafunga goli
Ni Rastaman Kibu Dennis Prosper.
1-1 dakika ya 52.
Usimkatie mtu tamaa katika maisha yako.
Namna hiyo. Twende kwenye tukio la tisa.
Aiweka ndani kule katika nafasi nyingine, maajabu haya ya Henock Inonga Baka Varane.
Baraka Mpenja uliyemtaja hajafunga goli,
Ni Sadio Kanouté Putin.
anafunga goli la pili.
Simba anabadilisha kila kitu hapa.
Namna hiyo. Twende kwenye tukio la 10.
Anaweka cross ndani kule, anasawazisha bao.
Simba hawaamini kinachotokea.
Wanasawazisha bao.
Scoreboard ni 2-2.
Bao la pili, 2-2 on scoreboard.
Twende kwenye tukio la 11.
Saido anagonga besela ile Fanalek.
Twende kwenye tukio la 12.
Ingia ndani kule, anakula nguzo ile, kibendera kiko juu.
Tukio la 13.
Ni hatari kwa Simba Sports Club. Wacha tuone watafanya nini kulingiza ndani kule, amekosa.
Amefanya kazi yake vizuri.
Che Fondoh Malone alihakikisha anakuwa wa kwanza kucheza ule mpira na alifanikiwa.
Namna hiyo.
Mechi imemalizika sare ya 2-2.
Namna hiyo. Kwa haya matokeo mnyama Simba.
Mnyama Simba melowa.